Ni taarifa ya habari za mataifa kutoka SAUT Digital. Kwanza habari yenyewe kwa ufupi, na msomaji wako ni Martin Michael. Mwanadiplomasia wa ngazi za juu nchini Marekani Antony Blinken ameituhumu serikali ya Uchina kwa kujaribu kushawishi na kuingilia kati uchaguzi ujao nchini Marekani. Serikali ya Taiwan imeripoti shughuli za kijeshi za China karibu na eneo lake mapema leo kwa ndege 12 kuvuka mpaka baina ya nchi hizo mbili. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema hatua zozote kutoka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC hazitokuwa na athari katika hatua zinazochukuliwa na taifa hilo. Habari kamili. Beijing. Mwanadiplomasia wa ngazi za juu nchini Marekani Antony Blinken ameituhumu serikali ya Uchina kwa kujaribu kushawishi na kuingilia kati uchaguzi ujao nchini Marekani. Kwa mujibu wa Anadolu, chanzo cha habari, mkuu huyo wa sera za kigeni ametoa shutuma hizo katika siku ya mwisho ya ziara yake siku tatu mjini Beijing, wakati wa mahojiano na mwandishi wa habari wa CNN katika safari ambayo amekutana na Xi Jinping, rais wa Uchina, na kufanya mazungumzo ya kina kuhusu teknolojia miongoni mwao na ushirikiano baina ya Uchina na Urusi. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani amesema katika mazungumzo yake na Rais Xi amehusisha onyo la awali la rais wa Marekani Joseph Biden dhidi ya kuingilia uchaguzi wa Marekani. Blinken amesema uingiliaji wowote wa China katika uchaguzi wao ni jambo wanalotupia jicho kwa karibu na hawakubaliani nalo. Katika uchaguzi wa mwaka 2018, Rais Donald Trump wa Marekani wakati huo alishutumu China kwa madai sawa na hayo kwenye uchaguzi mdogo wa katikati ya muhula kuhusu migogoro ya kibiashara, wakati Beijing ikiendelea kusisitiza kutokuhusika ikizingatia kanuni yake ya kuheshimu masuala ya ndani ya nchi nyingine. Kiev. Maafisa nchini Ukraine wamesema karibu makombora 34 ambayo yamevurumishwa usiku kucha kutoka Urusi hadi katikati magharibi mwa Ukraine yameharibu vifaa na mitambo ya umeme na kujeruhi angalau mtu mmoja. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, waziri wa nishati Galushchenko amesema kwamba msururu huo wa mashambulizi katika eneo la Dnipropetrovsk katikati mwa Ukraine na maeneo ya magharibi ya Lviv na Ivano-Frankivsk yamevurumishwa yakitokea baharini kwenye meli za kivita na mengine aina ya balistiki 21 miongoni mwa 34 yakizuiliwa na mifumo ya kuzuia makombora ya Ukraine. Katika hatua nyingine, leo asubuhi Ukraine imedai kufanya mashambulizi kadhaa katika vyanzo vya mafuta vya Urusi mjini Krasnodar, wakati huu waziri wa ulinzi nchini Marekani Lloyd Austin akiwa ametangaza msaada wa kijeshi kwa Ukraine wa zaidi ya dola bilioni 6 za Kimarekani, hatua ambayo kiongozi huyo ameitaja kama hatua kubwa kuwahi kufikiwa tangu Urusi kuingia Ukraine kijeshi. Cairo. Ujumbe wa amani kutoka Misri umesafiri hadi Israeli kwa dhumuni la kufufua mazungumzo ya kusitisha mapigano na kutaka kurejeshwa kwa mateka ambao wamesalia kwa Israeli. Katika taarifa yake leo Jumamosi, kundi la Hamas limesema kwamba linapitia pendekezo la hivi punde kutoka Israel linalohitaji usitishwaji wa mapigano kutoka Gaza, ambapo naibu mkuu wa Hamas Gaza anayeishi Qatar, Khalil Al-Haya, amenukuliwa akisema harakati hiyo itachunguza pendekezo lenyewe na kuwasilishwa majibu pindi litakapokuwa limekamilika. Hapo awali Hamas, inayotambuliwa kama shirika la kigaidi na mataifa ya Magharibi kwa pamoja na Marekani, imewasilisha pendekezo la usitishaji mapigano ya kudumu, pendekezo ambalo Israel imekataa. Taipei. Serikali ya Taiwan imeripoti shughuli za kijeshi za China karibu na eneo lake mapema leo kwa ndege 12 kuvuka njia nyeti ya kati ya mlango wa bahari wa Taiwan, siku moja baada ya waziri wa masuala ya kigeni nchini Marekani Antony Blinken kuhitimisha ziara yake nchini China. Wizara ya ulinzi ya Taiwan imesema kuanzia saa 3 asubuhi leo imegundua kuwapo ndege 22 za kijeshi za China zikiwemo Su-30, huku 12 miongoni zikielekea kaskazini na katikati mwa Taiwan na kuvuka mpaka ambao China imedai kutokutambua. Wizara hiyo ya ulinzi ya taifa hilo ambalo China imedai kuwa sehemu yake na taifa ambalo mfadhili wake mkubwa wa kijeshi ni Marekani, imedai kujibu safari za ndege na meli za China kwa ndege na meli zake kufanya doria kwenye maeneo hayo.
Na hatimaye Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema hatua zozote kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC hazitokuwa na athari katika hatua zinazochukuliwa na taifa hilo. Matamshi ya Netanyahu, kiongozi mwenye mamlaka ya juu nchini Israeli, yamekuja wakati ambapo ripoti za punde kutoka baadhi ya vyombo vya habari nchini Israel zikidai ikiwa huenda mahakama hiyo ikatoa waranti ya kukamatwa kwa kiongozi huyo katika siku za usoni. Kupitia chapisho rasmi kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Netanyahu amesema tishio la kuwakamata wanajeshi na maafisa pekee wa demokrasia Mashariki ya Kati na taifa pekee la Kiyahudi duniani ni la kuchukiza, huku akisisitiza ikiwa chini ya uongozi wake Israel itaendeleza mashambulizi na kamwe haikubaliani na jaribio lolote la mahakama hiyo kudhoofisha haki yake ya asili ya kujilinda. Mwisho wa habari za mataifa kutoka Sauti Digital.